Kuna siku moja hapa tulikuwa na mwimbaji mmoja Edson Mwasabwite, tukazungumza vizuri sana. Yupo kwenye ndoa lakini yeye bwana kwenye lengo ama eneo la kuvaa pete ni mtihani. Lakini Edson sijawahi kukukuta sehemu bila pete.
Yes, nimeoa.
Lakini akasema ya kwamba pete is not a issue. Ya kwamba unaweza ukawa na pete still bado ukafanya uuni tu yani.
Kwani ni nini? Kwani kuvaa pete ni kuzuia uhuni? Pete ni kielelezo kwamba umefanya nini? Umeoa.
Ni alama ya utambulisho.
Ni alama kwamba wewe unamilikiwa. Sio issue, lakini ninapenda sana mimi huu mfumo kwa sababu watu sasa hivi watu wanaomba. Sio unapita tu umefunga ndoa na ulivalishwa nani madhabahuni. Kwa nini? Huu ni utambulisho. Ni kama askari anapokuwa na gwanda, unajua huyu ni nani? Ni askari.
Huyu ni askari. Jamani, hebu Ebeneza izumu pete ya Edson Mwasabwite. Hebu izumu bwana, izumu hapo. Chuma iko hapo cha Edson Mwasabwite, pete hiyo hapo hiyo.
Yeah, nimeoa.
Edson ameoa.
Nimeoa.
Ulikuwa unatolea mifano mizuri ya kwamba askari pia ukimwona unajua huyu hapa ni askari.
Yes. Pete ni utambulisho. Kama ulivikwa pete madhabahuni, si ungekataa basi kwamba sitaki nivikwe, maana sio issue.
Mimi nimeoa lakini sivai pete.
Lakini kama ulivikwa pete na umekubali kuwa mme wa mtu, usisumbue akili za wadada mtaani. Mpaka waanze kukuuliza kaka umeoa kwa sababu gani?
Wakaanza kupata shida nini? Wakati ukivaa tu tayari na utambulisho wako.
Ukivaa tu mtu anakuja, yani anasema nimshabikie Joseph Andrick au niende kwa mambo mengine, lakini ukivaa tu akiona da inawaka, basi hawezi akakuuliza umeoa kaka, mtaongea mambo mengine. Lakini kwa nini tusumbua akili za wakaka, akili za wadada? Wewe umeolewa, unaogopa nini? Pete yenyewe haijakubana, kusema imekubana. Haya, chonga nyingine.
Zipo sasa hivi.
Hii ijulikane. Lakini yote na yote lazima ujivunie mke wako. Sasa mimi sikiliza, kuna kitu ambacho nilikuwa sikijui. Mke wangu alipojifungua mtoto wa kwanza, ndipo nilipotambua thamani ya mama yangu.
Ndio ukajua.
Nikajua kipindi hicho naishi na mama yangu nilikuwa sijui alipatapata vipi shida mimi mpaka kukua. Hawa wadada wanatukubalia sisi kwanza, wanakutana na watu wengi sana.
Kabisa.
Ukifikia hatua mpaka Joseph namuoa binti, ujue amewaacha watu wengi sana. Sasa kwa nini usijivunie?
Nakuwa mtihani.
Lakini mbali na kuacha wengine, kumbuka leo hii unajivunia kuitwa baba.
Ndio.
Umewahi kuzuria, umewahi kuona namna anavyoteseka huyu mama akiwa reba?
We acha tu ndugu yangu.
Yaani anaona bora nife, lakini unavimba huku mtaani, oh nina watoto. Aliyesababisha mpaka unavimba ni nani?
Ni mama mwanamke.
Ni mama, ni mke wako. Sasa kwa nini ujishindwe kujivunia? Haya, unashinda huko mtandaoni umposti sasa mke wako. Unashinda mtandaoni, unazidi kuzumu wake za watu huko mtandaoni. Unazumu wapenzi za watu huko mtandaoni. Yes, kuna watu wengine hawana hobi ya mitandaoni. Yaani hayupo.
Kabisa kabisa.
Hata ukienda kwenye Instagram yake hayupo. Ukienda si kwenye nini hayupo, yani hajulikani. Lakini nataka nikuulize, ndio kusema wewe babu mbesti umposti mke wako mtandaoni, uzumu wewe wanawake wa wenzako kwa mtandaoni.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Sasa kama unazumu wanawake wa wenzako, kwa nini usimweke na mwenyewe huko?
Mama mwenye nyumba.
Ukiingia umzumu mke wako. Hapana bwana.
Mwasabwite basi inatosha, inatosha.
Wache sababu zisizokuwa za nini.